Hi, my dear friends. This is Reverend Adam Haj. I'm in hospital and I'll be here for 1.5 weeks. I was poisoned. Today is the day that I've started talking. Nilikuwa hata siwezi kuongea, ni kula mpaka hapa. Tapimwa tena after 2 days waangalie vile inaenda, lakini nimekuwa poisoned. Kwa grace ya Mungu, by the grace of God niko mzima. For 2 days nilikuwa siongei, siwezi kukula kabisa, lakini daktari amepambana, amepambana. Hii nimewekwa ni ya sita sasa, toka asubuhi ya sita. So tunamshukuru Mungu sana. Najua Mungu atafanya kitu kipya, mniombee sana. Bili na shoot, niko na marafiki wanaendelea kunisimamia, lakini bili na shoot. Kwa hivyo hata wewe pia ukitusupport nitoke kwa hii hali, nafurahi. Najua maadui wamefurahi, wengine watazieka mpaka kwa post na kufa, lakini sitakufa, nitaishi. Mungu atanisaidia. Hii vita nimepigana tangu niache Uislamu nikuwe Mkristo. Pigana vita mingi sana. Huyu ametaka kuniua, sijui alikuwa anataka kuniua ya nini, lakini kwa mzima namshukuru Mungu. Mniombee na mnisupport. Na familia ambao wanasimama na mimi, lakini sitaki majukumu yote iwakalie sana. Nisupportini. Bill imeshuti vibaya sana na nitakuwa hapa 1.5 weeks. Kwa hivyo hii ni video ya mwisho nafanya. Nachukua sabbatical leave tu nipambane na hali yangu. Sitarusha tena video ingine, labda kwa brief what is happening, lakini niko mzima na namshukuru Mungu. Hebu support leo bwana, nitibiwe, singoje nikufe baadaye ndio ni support. Ndio wakati mzuri. Wale wote ambao nimeombea, wale wote ambao nime encourage, wale wote ambao nimesimama na wao, ni wakati wenu wa kunisupport. Mungu awabariki.